Tumepata taarifa ya matukio ya ajali katika mkoa wa Songwe, na kama tulivyojionea, labda pengine ukweli wa matukio hayo ukoje?
Ni kweli ndugu wanahabari, ilikuwa jana tarehe 3 wa 12 2021, ilikuwa majira ya saa 4 za usiku, maeneo ya kijiji kinaitwa Mahenje. Tulipata taarifa kutoka kwa wananchi ambao walitupa taarifa kuwa wameona magari yamegongana na moto umetokea. Mara moja tulifika eneo la tukio, maeneo ya Mahenje, na kukuta kweli kuna gari moja. Hili gari ni namba 684 aina ya Man Bus, ni kampuni ya Classic ya kule Kongo. Tuliikuta pale ikiwa inawaka moto, lakini kwa mujibu wa mashuhuda, hasa shuhuda mmoja anayejulikana kwa jina la Stewart Edward, huyu alikuwa ni dereva wa gari la mahindi, alikuwa anatoka uelekeo wa Tunduma kwenda Mbeya. Anatueleza kuwa alipofika mita 100 aliona gari limepaki ambalo lilikuwa limepata breakdown, yani limeharibika na chini kuna mtu anatengeneza. Akawa anakuja, alipofika mita 50 akakuta uelekeo tofauti, yani kutoka Mbeya kuna gari limewasha taa, lakini liko spidi sana. Wakati analipita lile gari lililoharibika, wakati anamaliza lile akalitambua kuwa ni basi la Classic ambalo nalo likawa lina overtake lile gari ambalo lilikuwa limeharibika, naye akakwanguliwa side mirror. Ghafla ndani ya dakika zisizopungua 2 akasikia kishindo kikubwa na moto mkubwa, akapaki gari na kurudi pale na kukuta gari lile Classic likiwa linawaka moto. Tulipofika eneo la tukio tulikuta kweli gari linawaka moto, lakini kwa haraka kabisa tulipata maelezo. Je, ni nani walikuwepo katika gari? Tuliweza kupata kutoka kwa wanaomiliki gari, kwa maana ya wale waliofika haraka sehemu ile, wakatuambia kuwa katika basi lile walikuwepo abiria 19, na katika abiria 19 wale ninavyoongea sasa hivi, wanne watafikishwa hospitali ya rufaa Mbeya. Wawili sasa hivi wameshafikishwa na wawili sasa hivi tumewaacha hapo kwenye ambulance, watapelekwa kule hospitali ya rufaa, na mmoja alipelekwa jana ile ile. Huyu ni yule ambaye alikuwa ameonekana akitengeneza lile lori ambalo lilikuwa limepata breakdown. Huyu naye amepelekwa hospitalini. Kwa maana hiyo, wale abiria wengine ambao kwenye lile gari palikuwa na Wakongo 12, wanawake 9 na wanaume 9, wanaendelea na matibabu. Tumekwenda kuwaona, hali zao zinaendelea vizuri. Kwa maana hiyo, katika wanaume 9 wanaendelea na matibabu, tumekwenda kuwaona, hali zao zinaendelea vizuri. Kwa maana hiyo, katika ajali ile aliyepoteza maisha ni Mkongomani mmoja, wengine tunaendelea kuombea Mungu, wanaendelea vizuri. Chanzo cha ajali ile ni mwendo kasi, kwa sababu yule dereva wa Classic kama angechukua tahadhari, angesimama nyuma ile lori iliyoharibika apishe magari yanayotoka Tunduma, lakini yeye ali overtake. Kwa hiyo mwendo kasi umeweza kusababisha ajali ile iweze kutokea, na kimsingi gari lile lilikuwa na abiria wachache, lakini mizigo mingi sana, ambayo wakati moto unaendelea kuzimwa na jeshi la zimamoto tulishuhudia vifaa mbalimbali ambavyo vimeungua, ambavyo ni pamoja na nguo mbalimbali, viatu, mafuta, dawa mbalimbali na kadhalika. Katika tukio lingine leo saa 12 dakika 10 za asubuhi, maeneo ya Hanseketo hapa hapa wilaya ya Vwawa imetokea ajali ya Hiace ambayo ilikuwa inatokea Tunduma kuja Vwawa. Chanzo cha ajali ile tumefuatilia kulingana na maelezo kutoka kwa mashuhuda kwamba ghafla wakiwa wanaelekea uelekeo huu wa Vwawa ilikatiza bodaboda. Bodaboda huwa ni tatizo. Dereva katika kulikwepa bodaboda akalidondosha ile Hiace. Katika ajali hii majeruhi ambao wako serious lakini hawatapata referral kwa mujibu wa daktari, wanaendelea na matibabu. Tulioona wako pale theater wanaendelea kupata matibabu ni wawili na wengine wanane wanaruhusiwa, wamepata majeraha madogo madogo. Wito wa jeshi la polisi kwa madereva wote wa serikali, wa Hiace na wa magari binafsi kuwa waheshimu taratibu za usalama barabarani. Hiace wanapenda kukimbia sana. Hili hatutolifumbia macho kwa sababu jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani tumejipanga, tunatoa elimu sana, lakini sasa hivi tunaendelea kushirikiana na vyombo vingine kama mahakama Pale ambapo watafikishwa mahakamani, tunaziomba mahakama iweze kuwafutia leseni zao. Hizi ndizo ajali ambazo zimeweza kutokea kwa jana mpaka leo.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.